Siasa za Kenya zina matatizo ya idadi ndogo ya ushiriki wa wanawake. Lakini huwezi kufikiri hilo kufuatilia uchaguzi wa hivi karibuni, kwani idadi ya kutosha ya wanawake ilishiriki uchaguzi huo na baadhi yao kuibuka washindi. Hata hivyo, mabunge yote, yani bunge la taifa na bunge la seneti, yameshindwa kufikia sheria ya usawa kijinsia ya 2/3. Pia baraza jipya la mawaziri la Rais William Ruto. Je, kwa nini jambo hili ni muhimu na unapaswa kujali? Subiri nikuelezee kwa kina. Kwanza kabisa, hebu tufafanue jinsi sheria ya usawa ya 2/3 ilianza kutumika. Yote yalifanyika wakati katiba ya Kenya ya mwaka 2010 ilipodai usawa wa kijinsia. Katiba hii ilihitajia kwamba si zaidi ya 2/3 ya viongozi waliochaguliwa wawe wa jinsia moja. Kwa sasa, baraza la seneti lina wabunge 67. Bunge la kitaifa lina wajumbe 349. Je, idadi halisi ya wabunge kwa sasa ni ngapi? Katika bunge la kitaifa, idadi ya wanawake ni asilimia 23 tu ya wabunge. Katika seneti, idadi ya wanawake ni asilimia 31 ya maseneta waliochaguliwa. Ili kufikia lengo la 2/3 ya usawa wa kijinsia, idadi ya wabunge wanawake inahitaji kuwa asilimia 33 katika mabunge yote mawili. Lakini kwa nini kufikia kanuni ya usawa wa kijinsia ya 2/3 ni muhimu? Daisy Amdany, mwanaharakati wa utawala na haki za wanawake, anaeleza.
For the longest time, leadership was seen as the preserve of men. It was government by men for men, and women really didn't have a say. Young people didn't have a say. Persons with disability didn't have a say. But our constitution recognizes that every single citizen has to have their say in how we are governed.
Inaonekana ni jambo la msingi basi kutunga sheria ya kuwajumuisha wanawake wengi na watu waliotengwa katika siasa na utawala, si ndio? Lakini hiyo inaonekana siyo jambo linalopewa kipaumbele. Awamu iliyopita ya 12, bunge la Kenya lilikaidi maamuzi 4 ya mahakama ya kuliomba kusisitiza utekelezaji wa kanuni ya usawa. Hii ilikuwa hata katika hatari ya kufanya vikao vya bunge kuvunjwa.
We've had rogue leaders because they simply treat the constitution as a buffet where you pick and choose which clause you will abide by, but where it's inconvenient, you opt otherwise.
Uchaguzi wa Kenya wa 2022 ulishuhudia ongezeko la idadi ya wanawake katika siasa. Mfano hai ni wanawake 7 wakaweza kuwa magavana. Katika uchaguzi wa mwaka 2017 ni wanawake 3 pekee waliochaguliwa kuwa magavana. Katika uchaguzi wa mwaka wa 2013 hakuna mwanamke aliyechaguliwa. Kwa hivyo, ni nini kifanyike ili kuhakikisha kuwa kanuni ya usawa wa kijinsia inatimizwa?
The key is with the political parties, which is why Article 81 requires the electoral process. So Elections Act, Political Parties Act should be facilitative to be able to bring us to that point. Article 100, it is the one article that remains in abeyance. It has never been implemented. The executive has always voiced its commitment to constitutionalism and the rule of law. What women are seeking are their constitutional rights as guaranteed by the Constitution, equal opportunity and equal right to representation and participation in leadership and governance, which is being denied them. It's a violation of our constitutional rights.